Still on matters politics, Deputy President Kithure Kindiki and Kirinyaga Governor Anne Waiguru have vowed to work together to rally Mount Kenya region to support President William Ruto's re-election. They are rallying people from the region to firmly back the government so as to harvest development benefits because they had overwhelmingly voted for it. Now speaking at Kagumo area of Kirinyaga Central constituency after the inspection of the ongoing construction of Kagumo, Mununga, Kiamaina, Kianjangi Road, DP Kindiki asked Kenyans to reject empty rhetoric from the opposition because all those seeking to unseat President Ruto have no development track record.
Sisi tumepangana. Nimemaliza kazi yangu ya Kirinyaga. Si mumesema nikimaliza niende juu? Si niende juu? Ama mnataka nibaki huku chini? Si mnataka pia muone Kirinyaga huko juu? Ni watu wangapi wanataka kuona Kirinyaga ikiakilishwa? Sasa nikiwaambia Kirinyaga itakuwa kule juu, sio tu pale juu, kule juu. Mnaniamini?
Wewe Ann, wewe tengeneza hii Kirinyaga, wengine wakuwa viongozi, wewe kuja Nairobi, tutapangana. Mimi ni ndugu yako, usijali, usiniogope, mimi ni ndugu yako. Kuja tupangane Nairobi hapa kwa William Ruto, tumsindikishe next year apate second term, alafu aondokee aende retire. Mimi na Waiguru tutajipanga. Niseme nisiseme?
Now, the National Liberal Party, NLP, now says attacks against the opposition by goons are a well-calculated move to intimidate.